Wow, walai ni good tu mazee.
Mm.
Kai, usikii nilikuwa napanda hivi KNT hapo hivyo kwa police station, hiyo njia ya police.
Mm.
Then kuna lori mazee imekaa mteke kikanta ya white hivi mazee. Ase sijui rada ilikuwa gani, waka lose control bana.
Mhm.
Wamekuja mbio. Kai kai kai.
Mm.
Sasa design walikuwa wanakam direction yenye mimi niko man. We na siko na wasee walikuwa wanatembea mbele yangu na nyuma yangu. We msee, the only option ilikuwa nayo ilikuwa kupanda hizo mama yuko hapo juu mazee. Kai kai kai.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Yo people, yo people, ladies and gentlemen, mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua, your boy all the way from UK, na hapa hivi tuko na msanii mnoma sana yani. Mambo vipi bro?
Poa sana.
Umekuwaje?
Ah, nimekuwa fiti.
Mm.
Na struggle tu na life.
Mhm.
Eh.
Yeah. So by the last time, na hii simu inataka kuanguka mazee. Last time by the tumekuwa na huyu msanii hapa kwa show.
Yeah.
Akatuambia maneno ingine, leo atakuja na bibi na leo hajakuja na yeye. By the way, alikuwa amehostiwa ni dem fulani tu. Yeah. Msiulize maswali. Yeah, lakini ni msanii. Anyway, ni msanii mnoma sana yani. So leo tutakuwa tunachapa tu na yeye story ama vipi?
Yeah, poa.
So labda nikuulize msanii, hii usanii ulianza lini?
Ah, hii usanii nilianza kuimba nikiwa 8 years old bro.
8 years.
Yeah.
Unajua 8 years ni msee ako 8 anakuanga class 2.
Class 2 hapo.
Hapana bro, acha uongo.
Wallahi, wallahi, wallahi usikii. Nikiwa 8 years old ndo nilianza kuimba.
Lakini bro umetuchocha. 8 years huko class 2. 8 years ni msee class 8 au class 2, lakini si 8 years.
Class 1. Nilikuwa class 2. Wallahi nilikuwa 8 years old bro.
Ai, kwa nini umesema ukiwa mzee aje?
Wallahi I swear. But officially nili launch career last year. Yeah.
Oh, last year.
Ndo nili officially launch. Hizo times zingine zilikuwa makapela but nili hit two last year. Yeah.
Wewe ni msanii mnoma sana, hata ungeguza tu kiasi. Leo ni venye by the way tunachapa interview tukiwa tumeketi. Kwa nini? Juu huku Kenti tuko wengi sana bro.
Mazee na cheki bana na cheki.
Ungeguza tu kiasi bro.
Unataka nikupigie freestyle ama nini?
Unaweza chapa tu freestyle.
Yeah, I'm armed and I'm dangerous. Huh? See they run 'cause they scared of us. What? Yeah, I'm bad, bitch, I'm venomous. I'm killing this beat up on the mic, yes, dead on sight. Huh? Yeah, I'm armed and I'm dangerous. Huh? See they run 'cause they scared of us. What? Yeah, I'm bad, bitch, I'm venomous. I'm killing this beat up on the mic. Straight on sight, straight to the shit I put my mind where my money at. I be making money and acting like money ain't enough. Kali here, killer, he killed the beat, someone call a huss. I was born a dealer with diligence running through my blood. I've been alright, in my money right.
Yo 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 yo, sijui ni jaribu ama vipi?
Yeah, it's been alright, I've been alive though I'm dead inside. Feelings to the side is genocide. 'Cause I can't decide love, women, drugs. I've been fucking women day and night like it's do or die. All about the power. Got my head in the cloud 'cause I'm soaring higher. Yeah, bitch, you can retire. We be smoking this beat like it's marijuana. Yeah, like a Michael Myers. It's a funeral, bitch. Someone call the choir. Yeah, I'm the rap messiah. 'Cause now I know your niggas can't spit this fire. Yeah, I said I'm armed and I'm dangerous.
Hey, noma kabisa yani. We bro, we ni mnoma mazee.
Asante, asante man, asante.
Kabisa. By the last time umeweza kusema unaangalianga, ulisema ni OG mwenye unaangalianga kwa Usan.
OG, Nyashinski, Uska. But sasa hao ni wa Kenya, but sasa majuu naangalia Cassper Nyovest. Actually Lil Wayne na Eminem ndo waliniinspire kufanya hii shit. Actually Lil Wayne ndo inspiration big.
Oh, big sana.
Big sana.
Ya, unajua by the way leo sina director. Leo kamera imebidi ni set hapo. Ndio maana yake niko macho pale bro.
It's,
Juu watu ni wengi. Noma noma kabisa. So kuna story by the way umekuwa nayo siku ya leo yani. Kitu imekuwa penia bro. Na ndio manake yani hii ni kitu hatukuwa tumeplani, kitu tu imecome up.
Yeah.
Juu nimekuwa nikikuita kwa interview kuja Kenti, but mazee. Lakini waeleze ndio tu nini.
Mazee, wow. Walai ni good tu mazee. Kai, usikii Usikii nilikuwa napanda hivi KNT hapo hivyo kwa police station, hiyo njia ya police.
Mm.
Then kuna lori mazee imekaa mteke kikanta ya white hivi mazee. Ase sijui rada ilikuwa gani, waka lose control bana.
Mhm.
Wamekuja mbio.
Mm.
Sasa design walikuwa wanakam direction yenye mimi niko man. We na siko na wasee walikuwa wanatembea mbele yangu na nyuma yangu. We msee, the only option nilikuwa nayo ilikuwa kupanda hizo mama walikuwa hapo juu mazee. Kai kai kai.
Wow. Bro, pole pole man.
Man, oh shit.
Mm.
Z.
Yaani lori pale ikikam through.
Walai. Walai msee.
Unajua unajiput hiyo situation man.
Walai, walai. Then unajua ilikuwa inakaa ime lose control na cheza cheza hivi mazee.
Mm.
Kama walai, kama singepanda hapo juu walai minge step man, walai. Walai ni good tu. Kai.
Mm.
Walai ni good tu man.
Yeah. Mm.
Hey, but anyway, niko hapa hivi sahii but ai, niko traumatized kiasi but najua nitakuwa fiti.
Mm. Ni situation. Unajua hii ni December. December inaitwa Drink December.
Mazee bana, mazee, mazee alafu tu ni step bana. Ai, haifai man.
Mm.
Lakini God ako bro, God ako eh.
Mm.
We, acha tu, acha tu.
But hizi ni vitu happen. Venye tunaweza kuwa na wewe kwa show tukichapa hivi, but usikie mseni kama yani ametoka tu hivi asha nini. Ni vitu happen to God ndio protect wase.
Mazee. Walai, walai ni ukweli mazee, ni God tu bana, walai.
Mm.
Kai. Eh, sawa tu.
Yeah. So nimeona ni fix hiyo, nikuulize hiyo nini hiyo maswali tu hapo juu ni kitu umenichapia, so nikaona ni vizuri tulete hapo kwa show. Turudi tena kwa usanii bro. Usanii pale hivyo. Juu wewe umekuwa ukichapa mashow. So kuna ile show bro ushaichapa ukalipwa pesa mingi sana. Labda unaweza bonga na wasee pale uambie ni ngapi. Unajua kuna msee ndiye anaanza usanii. Anasema usanii inalipa yani. Mm.
Mazee, usikii kulikuwa na show ilikuwa ya modeling na mse alikuwa anatoka Rwanda.
Mm.
So this guy alikuwa anaifanya Rongai, Siron Place.
Mm.
Mazee, na hiyo time nilikuwa bado kwa hiyo story ya label hivi. So huyu msee alikuwa anadai wasee wanaweza perform kwa event yake.
Mm.
Na tulipatana Instagram. Msee akani hit up mazee, nikamwambia niko na ngoma za hizo event zote and everything. So after kupiga show ya kwanza, actually show ya kwanza huyu msee alikuwa ni kama anatuambia ati anatujenga tu fair mazee.
Mm.
But sasa after the first show ni kama alibambika sana, akatuita ya pili na ya tatu na nne. So at the end mazee nilikuwa nimekaa tu kejani mazee, naona ilikuwa 93K man.
Mm. Ah,
Wallahi 93K mazee. 93,000 man.
hiyo ni pesa mingi kwa msanii maze.
Mazee 93,000 bro.
Mm. Mm.
Shit, 93K. Sasa nikagawia hawa wasee. But hiyo ndo niliona ilikuwa the most last year.
Mm.
But hapa this year mazee sidhani kaa kuna yenye imefika hapo hiyo so far.
Oh, hii mwaka bado.
Bado sidhani kaa kumefika hapo unless before tufunge mazee Mungu afanye ile kitu bana.
Mm. Ah, wacha tuone, maybe mambo itakuwa fit bro.
Mazee.
Yeah.
Yeah.
So kwa hii sekta ya usanii, by the way kumekuwa na mashughuli mob sana. Unapata msanii before drop ngoma lazima afanye kitu, tunazitanga kiki. Yeah, lazima afanye kitu ndio ngoma yake ijulikane. Wewe ni msanii, so wewe unaona kama si kama Wakenya wasanii wafanye kitu mzuri ama?
Walai Wakenya kai.
Mm.
Wakenya ni clout content. Clout content. Clout content. Mazee, okay, me at some point naona hiyo trend iko fiti, but I think wanafaa kuwe more creative na hiyo clout, isikie tu clout mazee juu watu sahii wamezoea inakaa tu inachoma picha man.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Eh.
Hata kama unatufanyia clout at least feature, but I think tu ini showbiz sikatai, but I think wase wanafaa wakuwe more real na wafanye more of promotion than clout.
Mm.
Si ndio?
Ukuwe real.
As in wakuwe more real na wafanye
Lakini unajua ni kama saizi nataka kudrop ngoma bro, na ileta tu ikiwa hivi bila nini, hakuna msee ata watch, but nikileta na kakitu, for example niwaambie sijui pale dem nimemfanya nini, kitu kama hiyo, yani si unaelewa? Yeah, so kitu kama hiyo hiyo ngoma itasikika. Mm.
Yeah, walai ni ukweli sikatai, ni ukweli, ni ukweli. Ni ukweli, unaona sasa hiyo ni creativity, unaona?
Yeah.
But hii mambo ya sijui ati ali break up na dem yake.
Alafu wakarudiana tena, waka break up. As in hiyo inakaa common story. Ama unaonaje? Sema tu kweli bro.
Inadepend venye utaifix.
Basi sasa ndo nasema as in tu usikue tu open mazee. Tupatie at least drama kiasi hivi. Ndio mazee isikike cloud sana, but anyway, mimi naona tu haina shida, iko tu sawa. Iko tu sawa.
Yeah. Nasikia director akiniambia iko fiti. Unajua niko na madirector wengi hapa. Leo sijui Mundi ya TV ameenda wapi. Unajua by the way, Mundi yako hii side ya nini? Ameenda Qatar kuangalia final na itabidi arudi.
Walai.
Itabidi arudi. Lakini kuna dice pale. Yeah, so we bro, tuna expect nini kwa hii usanii?
Yeah, man.
Sekta yako yani.
Kitu mna expect next year January hapo mid of January nitakuwa na drop EP. EP ni kama ki half album hivi nitakuwa na drop. Alafu kuna collabo iko jikoni na Scar Mkadinali. Sa mtege.
Oh, Wakadinali wale wamoja.
Na Scar Mkadinali. So muitegee tu inakuja.
So to expect it come through.
Mu expect January 15th, mu expect kitu mzito mazee kwa meza yenu.
Lakini sana nataka nikuite show vizuri bro, tukuje tuichape. Unajua leo tunaichapa.
Naelewa, naelewa.
Leo ni venye leo sina director mazee. Unajua lazima kuwe na director pale, yani direct.
Pale nyuma. Inaeleweka man.
Juu lazima kuwe na wasiwasi, imejikata, haijajifocus.
Najua, naelewa man. Naelewa.
Yeah. Yeah, so hii itakuwa tukuje tuchape bia.
Sawa sawa, tutachapa after hapa. Sawa.
Yeah, mazee.
Sawa.
Ladies and gentlemen, pale by the way, pale kwa mtandao. Hata ni karibu ni sawa yani pale kwa mtandao mazee.
Yeah. Mazee muhimu eh. Instagram Cali the Great. Cali with a Cali dot the great. YouTube Great Cali, unaona? Cali with a Cali. Facebook Great Cali, eh? Twitch Great Cali, Telegram everywhere tafuta Great Cali, but Instagram tafuta Cali the Great. Yeah.
Yo wadau, to make sure by the way tumemfollow yani. Tumesubscribe ile channel yake na mambo inakuwa fiti kabisa. Ladies and gentlemen, till next time.